Away from that, Boda Boda operators and business owners in Bungoma County have been urged to pay taxes to enable the county move forward. This is according to Bungoma Revenue Officer Moses Walekwa, who says payment of taxes will help the county install water and other essential necessities for traders.
Director wa Revenue Bungoma County. Ushuru serikali yoyote ile lazima italipisha kodi ndio iweze kupata fedha ya kurun serikali. Na sisi kama serikali ya Bungoma lazima pia tutafute ushuru kutoka kwa wananchi ndio serikali iweze kutembea. Na kumekuwa na maswali mengi wanaulizia kama bodaboda wanalipa ushuru. Yes, bodaboda huwa wanalipa ushuru. Hao ushuru wao kiwango ni shilingi 500 kwa mwezi. However, si wote wamelipa, lakini tunatafuta mbinu iliyo njema na tunawahusisha. Kama saizi tumewahusisha bodaboda leadership wakiongozwa na leadership ya county kwamba tupate data ya bodaboda Bungoma County wako wangapi, ndio tutafute mbinu mwafaka. It will go up even up to the ward so that we understand how many bodabodas are operating in a respective ward. So it is going to be easier for us to manage at that level and come up with a better option on how best the bodabodas can comply. Tukija upande wa soko, ukipeleka bidhaa zako sokoni kuuza, lazima uwajibike kulipa ushuru, kwa sababu hayo malipo ndio yanafanya serikali kuhudumia wewe. Tufagie soko iwe safi, ukirudi mara ya pili unapata soko ni safi. Tuweke maji sokoni, hata tujenge vyoo. Kwa hivyo kuna wale ambao wanaona wakilipa ni kunyanyaswa, wananyanyaswa. Hakuna kunyanyasa. Tunataka tulipe ushuru ili serikali yetu ikuwe na pesa ya kutosha kutuhudumia sisi kama wananchi. Na hata soko ikifunguliwa, kuna wengine wanasema soko bado ni changa. Yes, hiyo changa kuna kiwango ambacho utalipa. Na wakati mnalipa ushuru, serikali inaanza kupangia soko yenu.